Ni tarehe zikiwa zimebakia siku 8 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, kwa maana ya Oktoba 28, leo ikiwa ni 20 Oktoba mwaka 2020. Niko na miongoni mwa mmoja wa wagombea wa jimbo la Arumeru Mashariki kwa nafasi ya ubunge akiwa anakiwakilisha chama cha NCCR Mageuzi, anafahamika kwa jina la Eva Kaaya, ambaye yeye kwa nafasi yake kama mwanamama anakuwa ni mwanamama wa pili, kwa sababu jimbo hili lina wagombea watatu akiwemo Mheshimiwa Daktari John D. Pallangyo pamoja na pia na Mheshimiwa Mama Rebecca Mgondo wa chama cha Demokrasia na Maendeleo au Chadema. Lakini Eva Kaaya yeye pia akiwa ananogesha uchaguzi huu akiwa anatokea chama cha NCCR Mageuzi. Nipo naye zikiwa zimebakia siku 8, aniambie kwa namna ambavyo amejipanga hapa kuzimalizia hizi siku kwa maana ya uchaguzi wa lala salama katika jimbo la Arumeru. Eva, habari yako?
Salama mwanababa.
Ipake.
Mimi kwanza namshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kuwa mgombea miongoni mwa wagombea katika jimbo la Arumeru Mashariki. Kwa hiyo namshukuru Mungu cha kwanza, lakini cha pili nimefanya jitihada zangu binafsi, tumefanya kampeni, nimefanya kampeni, nimepita kampeni za mikutano, kampeni za nyumba kwa nyumba, vijiwe kwa vijiwe. Nimefanya kampeni nikinadi sera zangu, vipaumbele vyangu kwenye jimbo la Arumeru Mashariki kwamba wananchi wakinipa ridhaa tarehe 28 kwenye boksi la maendeleo. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepambana mpaka hapa nilikofika, kwa hiyo sina wasiwasi.
Labda wengi hawafahamu huenda hata anayewawakilisha katika nafasi ya urais ni nani. Hebu tuambie na kwa namna gani ambavyo umeshiriki kumwombea kura katika kipindi hichi.
Anayegombea nafasi ya urais kwa chama cha NCCR Mageuzi ni anaitwa Mheshimiwa Yeremia Maganja, ndio mgombea urais wa chama cha NCCR Mageuzi. Yeah.
Umejitahidije kumtafutia kura yeye akiwa kama mgombea?
Nimejitahidi kidogo kwa sababu sasa unajua haya mambo unaangalia pia tuna wagombea wangapi kwenye nafasi ya urais Tanzania wanaogombea urais. Haijalishi kwamba lazima labda mimi niko kwenye chama cha NCCR Mageuzi, kwa hiyo lazima labda nimpigie kura labda mgombea wa chama hicho. Sasa mimi nikiwa kama mzalendo kabisa kwa taifa langu, nimeona kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli ameweza kufanya kazi kubwa sana ndani ya miaka 5, na inapasa sasa amalizie miaka mingine 5 kutimiza desturi yetu kama Tanzania, miaka 10 ya uongozi wake. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio tuna mgombea wetu wa urais kwa chama cha NCCR Mageuzi, lakini ni kama vile hayuko powerful sana, na naona kabisa kwamba hata mimi kura yangu naweza nikampa Mheshimiwa Rais Magufuli mwisho wa siku.
Ukipanda jukwani unasemaje sasa, mchagueni Magufuli au mchagueni?
Na nikipanda jukwani nawaambia wananchi mimi ni mgombea wa NCCR Mageuzi. Kuna mgombea pia wa chama chetu kwa nafasi ya urais, lakini labda yeye nafikiri sasa Rais Magufuli akisema miaka 10, kwa maana kwa hii mitano mingine inayofuata ile 2025 sasa itakuwa ni rahisi kwa Mheshimiwa Yeremia Maganja sana, yeye sasa wakati wote kwa yuko ameshakuwa powerful enough na yeye sasa kuchukua nini? Kuchukua dola. Kwa sasa hivi Magufuli anatosha.
Kipi ambacho ni zaidi ya sababu hiyo ambayo una ujasiri wa kuongea hata kwenye mikutano yako kuwashawishi wananchi, japo natokea ni NCCR Mageuzi wampigie kura Daktari John Pombe Magufuli?
Mheshimiwa Rais amefanya kazi nyingi ndani ya miaka 5. Cha kwanza mimi ni mtumishi wa Mungu nje ya kuwa mwanasiasa. Ilipoingia corona katika taifa letu, Mheshimiwa Rais alisimama kama mtumishi wa Mungu. Na ukirudi nyuma kuna kitabu nilikiandika cha Rais Magufuli Kusudi la Mungu mwaka 2019. Hicho kitabu kilikuwa kimwelezea Rais kama mtumishi wa Mungu pia. Unaona? Kwa hiyo sasa tumeona utumishi wa Mungu huu umetimia katika kupitia kile kitabu, nabii umetimia baada ya corona kuingia katika nchi yetu. Rais alisimama akasema tumweke Mungu kwanza. Kwa hiyo alisimamia nafasi ya Mungu katika taifa. Na kwa vile alimsimamia Mungu katika taifa tukaweza kushinda corona. Kwa hiyo mimi maana nasema hivi, mimi hata kura yangu sasa hivi haijalishi mimi ni NCCR au ni chama gani, tunaangalia kwanza rais amefanya kitu gani. Unajua kumnyima rais ambaye amefanya mambo makubwa katika nchi yetu, ambaye amemleta Mungu kwanza katika taifa letu. Nchi zingine zote zimeshindwa, lakini yeye rais akasema Watanzania sifungi kanisa, sifungi msikiti, kamuombeni Mungu atushindie hili janga. Sasa mimi kama mtumishi wa Mungu kumnyima Mheshimiwa Rais Magufuli kura yangu itakuwa nafanya dhambi, ni sana kufanya dhambi kama dhambi zingine. Kwa hiyo ili kuepuka dhambi hii, labda tu niseme kwamba mimi nitampigia Rais Magufuli kura, lakini pia wananchi nao pia waangalie utaifa kwanza. Hivi vyama vipo tu ni vyama, lakini mwisho wa siku tuangalie aliyeko amefanya kitu gani. Je, kimetusaidiaje? Tumenufaikaje? Kwa hiyo tuanze maslahi ya taifa kwanza mbele, vyama vinafuata baadaye.
Nataka kumshawishi, nakupa nafasi ya kumshawishi kwamba Mbatia huyo hapo sasa, mshawishi kwamba na yeye kwa sababu ndo mwenyekiti wa chama azungumze na wabunge wote, kwa sababu tumeona pia baadhi ya vyama vimeonyesha upande wa kuungana na upande mwingine, lakini pia TLP kupitia Lyatonga Mrema mwenyekiti wa chama wao walishasema, pia mzee Cheyo walishasema kwamba wanamuunga mkono Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli. Na wewe mshawishi basi mwenyekiti wako kupitia hii video anatutazama hapa, naye atoe tamko, kwa sababu siku 8 bado ni nyingi sana kufanya maamuzi.
Ni kweli. Mimi kama nikipata nafasi ya kumshauri au kama akinisikia, labda tu mimi nimshauri na nimuombe pia na yeye kama anavyoona yeye, anaona kwamba
Mtaje na jina ili sasa nisiwe mimi ndo nimekuwa sehemu ya kushawishi ufanye hivyo.
mimi nikipewa nafasi ya kumshauri mheshimiwa mwenyekiti wangu wa chama NCCR Mageuzi, Mheshimiwa James Mbatia, nitamshauri kwa sasa hivi, kwa vile bado Jeremia Maganja mgombea wetu wa urais bado hayuko powerful enough kuchukua dola. Ningemshauri kwamba tumuongezee Magufuli kura, amalize miaka yake mingine mitano, then wakati sasa hii miaka mitano Magufuli akienda kufanya kazi, sasa pia mgombea yule wetu wa urais yule Maganja na yeye anaenda kujiimarisha. Then 2025 sasa Magufuli akishamaliza kazi yake, sasa ndo aje sasa Maganja tumpe na yeye kura, sasa achukue jahazi hilo. Kwa hiyo tupokezane vijiti kwa staili hiyo. Kwa hiyo ningemshauri na yeye Mheshimiwa Mbatia na aweze kumpa Magufuli at least kura, hata na wanavunjo wote washawishi wampe Magufuli kura, tuungane na Magufuli tumpe kura. 2025 tujipange sasa kuchukua dola na NCCR Mageuzi. Lakini kwa sasa hivi Magufuli yuko vizuri.
Rais Magufuli unamtofautishaje na wagombea wenzake wa nafasi ya urais, kwa maana ya kwamba wewe upo kwenye siasa umeiona miaka 5 na kuna miaka 5 mingine ambayo kuna vitu anaviahidi, ukimlinganisha na wengine unauona ubora wake na utofauti wake na wengine upo sehemu gani?
Rais Magufuli kwanza mimi nimemwangalia kampeni zake, nimekuwa nikifuatilia TBC, nimekuwa nikiangalia pia kwenye social media. Nimeangalia Rais Magufuli kwanza anajikita kwenye sera, lakini pia anafika mahali anawaambia Watanzania wa vyama vyote naombeni kura zenu. Kwa hiyo asemi kwamba kwa vile mimi ni mwenyekiti wa CCM taifa, nipe kura na wana CCM. Anasema nipeni Watanzania hata wa vyama vingine vyote naombeni kura zenu. Kwa hiyo kwanza hana ule ubaguzi, anawaleta wote pamoja pamoja na vyama vyao. Lakini kingine anaelezea, anaenda moja kwa moja kwenye mambo aliyoyatekeleza. Anasema nimejenga standard gauge, nimejenga barabara, nimejenga mahospitali, nimenunua ndege. Kwa hiyo tayari ana tangible things, unaona. Tayari ni mtu ambaye, ndio maana anasema hivi, ukimnyima kula utakuwa unafanya dhambi, kwa sababu tayari ana tangible things ambazo amezifanya, tofauti na wagombea wengine ambao ndio kwanza wanaanza kujaribu. Wanajaribu, yani wanajaribu kama mimi nilivyo sasa, niko ndo najaribu kuingia kwenye ubunge, kugombea ubunge, sijafanya zile tangible nikiwa mbunge, unaona. Kwa hiyo tofauti na Rais Magufuli ameshakuwa rais na amefanya mambo ambayo yanashikika na yanaonekana. Sasa wengine hao utamsikia mtu anasema kwamba mimi nikishika nchi, nikishika dola, serikali yangu itafuta kodi. Hivi mtu anasema, anaambiwa wananchi kwamba nitafuta kodi. Unafutaje kodi wakati mapato ya nchi yanatokana na kodi? Kodi hii inatujengea mahospitali, barabara, maendeleo. Niseme tu kwamba Rais Magufuli kununua zile ndege, alizonunua ndege 8 zile, kanunua kwa mapato ya nchi, kodi zetu sisi wananchi. Na zile ndege zinaenda nchi za nje huko, tayari ni nembo kubwa kwa taifa la Tanzania, za kutangaza kimataifa, tunaheshimika. Sasa usemaje kwa mimi nikiingia katika madaraka nitawafuta kodi kwa wananchi, tunawaonea huruma wananchi kwa nini wanalipa kodi? Sasa wewe ni nani ambaye unagombea urais unasema kwamba ukiingia serikali, ukishika dola serikali yako itafuta wananchi kodi wasilipe kodi? Waangalie kwamba kulipa kodi ni haki ya mtu. Hata sasa kama Yesu Kristo mwenyewe alilipa kodi, alimwambia Simoni Petro, hivi watawala wa dunia au wafalme wa nchi huwa wanatoza ushuru na kodi kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Petro akamwambia kwa wageni. Akamwambia oho, kwa hiyo wana tuko huru. Lakini pamoja na kwamba wana tuko huru, nenda baharini, samaki wa kwanza tupa ndoano, samaki wa kwanza kuja huyo mfungue kinywa, chukua shekeli, kalipe shekeli nusu kwa ajili yangu kodi yangu, na shekeli nusu kwa ajili yako Petro kodi yako. Kwa hiyo Yesu Kristo mwenyewe atufundisha kwamba nini? Tulipe kodi katika nchi. Unaona? Sasa wewe unasema mimi nikishika nchi nitafuta kodi. Wananchi wanadanganywa. Hizo ni siasa za kudanganya wananchi. Kwa hiyo haifai. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Magufuli yuko vizuri, kwanza amefanya mambo yanaonekana, tangible things, lakini pia anaenda straight kwenye hoja, lakini pia ana sera nzuri za kwenda kuipa maendeleo, kuipeleka Tanzania katika uchumi wa juu. Amekaa miaka mitano, ameingiza Tanzania katika uchumi wa kati. Sasa hivi hii mitano tunayompa kutenda kumpa sasa hivi tena, mitano tunayokumpa sasa hivi tena ni uchumi wa juu. Mimi sina mashaka. Kwa hiyo tumpe Rais Magufuli kura, haijalishi ni mpinzani, haijalishi ni kitu gani, Akamalizie muda wake.
Tafsiri yake mgombea wenu wa chama cha NCCR Mageuzi yeye hana sera nzuri au nini?
Sasa nimesemea kwa upande mmoja. Sasa kwa upande wa NCCR Mageuzi tuna sera nzuri sana.
Lakini mbeba maono ndo bado hajazaliwa.
Lakini sasa bado basi sio hivyo. Tuna sera nzuri sana kwa NCCR Mageuzi, lakini sasa bado kwa sasa hivi kuchukua nchi, mimi nasema ule ukweli. Kuchukua nchi kwa sasa hivi kwa NCCR Mageuzi bado haijawa, bado ni ngumu. Bado pana ugumu. Ndio maana nikasema labda kwa 2025.
Ugumu ni kwamba nyinyi hamjajipanga au nini?
Labda kwa 2025 2030 huko, lakini kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu kwa sababu hata mgombea urais mwenyewe hajatembea mikoa yote. Unaona mpaka sasa hivi katembea mikoa sijui mitatu, sijui minne, sijui mitano. Sasa Tanzania na mikoa mingapi?
Kwa hiyo kwenye ile hajafikia watu.
Kwa hiyo bado hujawafikia wananchi wengi. Kwa hiyo kuchukua tu dola kirahisi hivyo, ndio maana nasema kwa sasa hivi tuseme ule ukweli, tuache kudanganya wananchi. Kwa sasa hivi NCCR Mageuzi tuna sera nzuri, tuna ilani nzuri kuliko ilani zote. Lakini kuchukua nchi kwa sasa hivi, Magufuli amalizie muda wake, tujipange 2030 huko.
Watu wanajiuliza kwa nini usiungane naye kwenye chama chake cha Mapinduzi kuliko kuendelea kumkubali ukiwa katika upande ambao kwa kiasi kikubwa umekuwa ukimkosoa kila wakati.
Mimi nafikiri kujiunga Chama cha Mapinduzi ni jambo jingine, lakini mimi kumsemea Rais Magufuli kwamba amefanya kazi nzuri na kuweza kuhamasisha wananchi kwamba rais huyu anafanya jambo jema ni jambo jingine pia. Lakini kuwa upinzani pia sio sababu ya kutokuweza kumsemea rais ambaye yuko madarakani. Rais anapokuwa madarakani tayari ni rais wa Watanzania wote. Kama hata yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais amekuwa akisema kwamba Watanzania nipeni kura zenu kipindi cha uchaguzi, maana yake Watanzania vyama vyote, kwa maana maendeleo hayana chama. Sasa na mimi ni wa chama cha upinzani, lakini pia na mimi na muunga mkono rais japo ni wa chama cha upinzani, kwa sababu maendeleo hayana chama. Yeye rais anachokifanya ni maendeleo na sio mambo ya uvyama. Kwa hiyo ajue kabisa kwamba hata rais mwenyewe kwamba kuna wananchi ambao ni wa vyama vingine, lakini bado watampigia kura, lakini bado wanamsupport na bado wanampenda na bado wanamuombea kwa Mungu. Hata maandiko matakatifu yanasema kwamba muombeeni, waombeeni wenye mamlaka. Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani ni uzalendo. Kwa hiyo ndio maana mimi nimeamua kujitoa kuwa kama shule kwa wengine, kwamba hata wa upinzani, upinzani sio kumpinga mtu wala kumchukia mtu, hapana. Upinzani ni kupinga hoja ambazo unaona hazijaenda vizuri na sera ambazo hazina manufaa kwa taifa lako. Lakini upinzani huu sio wa kuchukiana au hata kufanya mazuri pia unasema hapana, hebu ifike mahali tuwe tumekuwa kisiasa, tuwe tuko maturity enough katika siasa na katika hata yani katika tu utu, unaona. Kwa hiyo isiwe kitu cha ajabu mpinzani akimwongelea rais ni kama vile ni dhambi. Mpinzani kumwongelea rais sio dhambi, mpinzani kumpenda rais wa chama kingine sio dhambi, unaona. Iwe ni kitu cha kawaida na kizoeleke hivyo, ili tuendelee kukuza ule upendo katika taifa letu, tupendane sote, vyama visitugawe.
Kwa hiyo kwenye ile posters yako ya matangazo ya chagua Eva Kaaya, mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki, umejiweka pembeni ya Rais Magufuli au ya huyo mgombea wa chama cha NCCR Mageuzi?
Sijaweka mtu yoyote, niko peke yangu, naomba ubunge kwa wananchi wangu.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kuanzia mwanzo ulikopo umuelewi kabisa mgombea wa chama chako.
Mimi simuelewa, at least Mbatia namuelewa kidogo.
Lakini ungepata nafasi ya kumweka Magufuli na wewe ukakaa pale, unahisi ingependeza kwenye hiyo posters?
Ingependeza.
Una mpango huo katika hizi siku 8 zilizobakia?
Sijajua bado.
Okay, sawa. Tukienda ukingoni kabisa na dakika moja kuongea chochote ambacho unahisi Watanzania ungetamani wakisikie kutoka kwako, labda mimi sijakuuliza, labda mimi sijakugusia, lakini ungependa ugusie. Karibu.
Chochote mimi labda tu niwaambie wananchi especially kwenye jimbo letu la Arumeru Mashariki kwamba tuko kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge, lakini pia nafikiri kuna wakati mwingine tunaangalia kwamba walioko wamefanya nini na sasa ambao tunataka tuingie tutafanya vitu gani. Kwa hiyo wananchi waangalie zaidi sera ambazo zinajenga, sera ambazo zinaonekana hizi zitatekelezeka, wasipende kudanganywa. Basi wachague viongozi ambao wameona kwamba wanawafaa. Lakini pia labda kwa in general sasa kwa wananchi wote wa Tanzania, wananchi wenzangu kama mimi, labda tu niwaombe kwamba waangalie hoja na sera nzuri, lakini pia waangalie Rais Magufuli amefanya kazi nzuri. Hebu tu amalizie miaka yake mitano mingine, amalizie miaka yake 10 kama ilivyo desturi yetu. Maisha yaendelee, tuepuke vurugu nyingi na sintofahamu nyingi, maisha yaendelee.
Okay, wanasema wakati mwingine kwamba mchawi mchukie, lakini sifa yake mpatie, kwa sababu anajua kuloga, japo unaweza kuwa haupendi hicho anachokifanya. Arumeru Mashariki mpo wagombea watatu, kuna Rebecca Mgodo, Dr. John D. Pallangyo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, huyu Rebecca akiwa anatokea chama cha Chadema na wewe unatokea chama cha NCCR Mageuzi. Ni nani unayemhofia zaidi kati ya hao na ni kwa nini?
Labda niseme Mheshimiwa John Pallangyo ni baba ambaye labda ni mtendaji zaidi. Tumekuwa naye baada ya Nassari kuvuliwa ubunge ule mwaka mmoja, tumekuwa naye kama kiongozi, kama mbunge kwenye jimbo letu, mimi nikiwa diwani, lakini japo mimi nilikuwa diwani kwa upinzani Chadema, lakini nimeshirikiana naye kufanya naye kazi katika jimbo letu, kazi za barabara kwenye kata yangu. Kwa hiyo ni baba ambaye nafikiri hata mimi kama kura zangu hazitatosha, endapo kura zangu hazitatosha, Mheshimiwa John D nafikiri ni mtendaji mzuri, kwa hiyo na yeye pia nafikiri anafaa.
Okay, mimi naitwa Korumba Le Babas underscore na nilikuwepo na Eva Kaya ambaye yeye katika dakika hizi ameelezea kinaga ubaga cha yeye kuamua kumuunga mkono mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais anafahamika kwa jina la Daktari John Pombe Magufuli. Watoto wa mjini wanasema kwamba amechomoa betri, amesema mgombea wa chama chake cha NCCR Mageuzi asubirie kwanza, lakini pia amemwomba Mheshimiwa James Mbatia ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho, ikiwezekana katika hizi siku 8 zilizobakia aunge mkono juhudi na atoe tamko kwamba chama cha NCCR Mageuzi kinamuongezea kura Daktari John Pombe Magufuli ili apate ushindi ambao yeye Eva Kaya akasema kwamba anastahili kwa yale amekwisha kuyafanya. Kutokea hapa Arusha, katika jimbo la Arumeru Mashariki, mimi naitwa Korumba underscore Babas Instagram. Kwa heri.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 19 71 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.